Yesu asifiwe. Kuwa mwangalifu, maana Mungu ameandaa neno kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani naye anaangalia hapo hapo. Ni wakati sasa ukapate kumgundua shetani. Tulikuwa tunasifu, tunarukaruka, tunashangilia. Shetani hapendezewi. Kwa hivyo anataka akunyemelee wakati huu, akupatie usingizi ili usipate lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa macho wakati huu, muhusishe Mungu ukapate kupokea kile Bwana amekutayarisha mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimkaribishe mchungaji aendelee. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwema ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu, na kabla sijalileta neno la Mungu, nimeona kuna watu ambao nahitaji kuwapa zawadi wiki ijayo Jumapili. Si mnipigie makofi. Hata kama ni peremende, lakini kuna watu ambao ni mpaka niwape zawadi Jumapili. Mtanikumbusha jinsi ambavyo tunaenda hiyo wiki. Kuna vijana ambao wamekuwa wa bidii na wanakuja ibada ya asubuhi na wanaendelea mpaka ibada ya mchana na wanamaliza. Na huyo ni Aisha Hamisi Pili Rama, nitawapa peremende. Alafu kuna wale watoto ambao pia huwa wanakuja hiyo ibada ya asubuhi na wanamaliza na wanabaki hapo. Na Abednego Rua, kuna wale watoto wa Geoffrey, kuna yule kijana wa Esther, kuna Anton Mwakima, kuna Steve. Kama kuna mwingine mtanikumbusha hiyo Jumapili nikiwapa zawadi. Halafu wale wa Jumamosi siji, walimu wanajua, lakini kama kuna mtoto anaweza kupiga wiki 4 bila kukosa mazoezi, mtaniambia, huyo pia nitampa zawadi. Bwana asifiwe. Na kama unapatikana kundi hili tena unapatikana kundi hili, utapata zawadi mara 2. Kama unapatikana mara 3 utapata mara 3. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao hawakosi katikati ya wiki, kila wiki wako. Ansila, Hana, Saumu Karisa, Penina Charo. Kama kuna mwingine mtaniambia. Bwana asifiwe. Na wale ambao kufikia Jumapili watakuwa wamelipa pesa ya ujenzi zaidi ya 50%, pia hao nao watapata zawadi. Bwana asifiwe. Na wale ambao wamekuwa waaminifu kwa kutoa fungu la 10, nitawapa zawadi tarehe 3 ya mwezi wa 9 nikiombea watoto, maana zawadi zao ni kubwa. Hawa ambao wamekuwa waaminifu, hao pia watapata zawadi. Kila mtu anachofanya. Hatungoji mbinguni ndio tupewe, tutaanza kupeana hapa hapa. Tumpige makofi. Sasa kama kuna jambo ambalo nimelisahau na unajua kuna mtu ana bidii, si mtaniambia? Hata kama kuna mtu ambaye hakosi kuteka maji, si nitampa zawadi nyingine. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kufagia choo na mara kwa mara mmemuona, mtaniambia, yeye naye nitampa zawadi. Sasa kama unapatikana makundi yote, we utafaidi. Bwana asifiwe. Lakini mahali popote kama hupatikani, anza kuchukua hatua. Nataka tuende katika neno la Mungu, na ujumbe wetu wa mchana wa leo unasema nuru yako itapambazuka gizani. Nuru yako itapambazuka gizani. Tasoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 58. Kitabu cha Isaya mlango wa 58 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 11. Isaya 58 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 11. Biblia inasema, je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitikia, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Tuombe. Ninakushukuru Baba Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Ninalitukuza jina lako na liinua Baba mchana wa leo. Nasema ni asante, maana unaenda kunena nasi. Kwa jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba tunaongea juu ya nuru yako itapambazuka gizani. Tunapotazama maandiko haya, kwanza tunapotazama mstari wa 7 anasema, je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama hayo maandiko, Isaya ananena vile ambavyo mtu anaweza kutokana na giza, anaweza kuangaza mbele ya watu. Wakati mahali pamejaa shida, yeye shida zinaweza kumwepuka. Wakati watu wamejaa mateso, mateso yanaweza kumuruka. Wakati watu wamejaa matatizo, matatizo yanaweza kumruka. Anataja wale watu ambao matatizo, shida na mateso, hiyo ndiyo giza ambayo inaweza kuwafunika, vile wanaweza kutokana na hiyo. Na kwanza anasema sio kuwagawia chakula, yaani anajaribu kusema ya kwamba ili mtu apambanuke ama atoke katika lile giza ambalo watu limewafunika. Unajua kuna giza la magonjwa, kuna giza la kukosa kazi, kuna giza mahali popote, kuna giza ambalo linaweza kukufunika na ukawa huoni hata uchumi, huoni hata zile kazi zako vile zinaenda, maana umefunikwa na giza. Watu wanakuja wanafanikiwa, lakini wewe huoni kufanikiwa, maana umefunikwa na giza. Anasema bado nuru inaweza kuangaza hapo mahali kuna giza, na wewe peke yako ukatoka. Bwana asifiwe. Sasa kwanza anaongea juu ya kupeana. Nasema ama sio wanaopeana, wanaotoa chakula kwa wale wenye njaa. Najua mara nyingi tumekuwa wachoyo. Unaweza kuona jirani analia njaa na unacho hutampa. Unaweza kuona mtoto wa jirani analia njaa hutampa. Unaweza kuona mshirika hana viatu hutampa. Unaweza kuona mshirika hana nguo hutampa. Unaweza kuwa mtu wa saluni mshirika asongwe hutamsonga. Unaweza kuona mshirika mwenzako Hata nguo imepasuka na ni fundi, utaichukua ukaisona. Yaani uchoyo. Anasema wakati tunapokaa wachoyo, hatutaweza kupata kupambazuka wakati wa shida, wakati wa giza. Jina la Bwana libarikiwe. Ili tukapate kupambazuka ama kupakuwa na mwanga wakati ule wa shida, ni mpaka tusimame na wale watu ambao wana mahitaji. Bwana asifiwe. Unajua mahali unakaa kuna watu wana mahitaji. Mahali unatembea kuna watu wana mahitaji. Na kusaidia si lazima uwe tajiri. Najua wengine husema mimi sina, mimi sina, mimi sina. Ukiwa huna kila siku, sivyo? Ni mpaka kuwe na kitu unachoweza kusaidia. Bwana asifiwe. Ni mpaka uwe na kitu ambacho unaweza kuona mwenzako ana shida na ukamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama ile chakula unaficha, utasaidia nani? Hutaweza kupata mwanga wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 8 anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapoanza kusimama na watu wengine, unapoendelea kusimama na mahitaji ya watu wengine. Jana nilikuwa nimetoka mahali, kawa nimepanda gari, na pale nimekaa pakawa pana mama anashiriki kanisa la Kongowea Church of God, na akawa ananipa story, anasema jirani yangu alikuwa na biashara na kukaja kijana akaanza kulia, anataka kunywa maji, maji tu, chupa ya maji. Basi alimnyima kabisa, sema paka pesa, sema mimi nafa, nikipata haya maji sitakufa, nimekauka, nina njaa, tangu juzi chakula sina chochote, nisaidie basi na maji, hata kama hutanipa maziwa nipe maji. Sema kwenda zako, mimi ninauza. Na huyo kijana alipiga step kidogo kama hapa na pale nyumbani kwa nyanya, kabla kuimaliza alianguka na kweli akafa. Bwana asifiwe. Sasa wale watu walifiliaje kwa yule mtu? Ama walimwangaliaje? Ama ni baraka gani zinaweza kumfuata? Ama ni neno gani anaweza kuliongea? Bwana asifiwe. Hapa Biblia inasema pia yule atakayesimama na mtu damu moja naye. Sasa mbali na wale watu ambao wako kule nje ambao unawasaidia, kuna yule mtu damu moja nawe. Damu moja nawe ni kama nani? Kama mama, baba, ndugu, mtoto. Sasa ndio damu moja nawe. Bwanako ndiye si damu moja nawe, lakini amekuwa weko. Lakini kuna watu ambao ni damu moja nawe. Anasema watu hawa pia usifiche, uache ya kwamba ukaangaze katika maisha yao wakati wana mahitaji, uweze kuwafikia, maana ni damu moja nawe. Kwanza ameongea kwa wale ambao si damu moja nawe, halafu akarudi kwa damu moja nawe. Unajua kuna watu ambao wanaweza kusaidia watu sana huko nje, lakini ndugu yake atamwacha akiteseka. Ama hakuna? Si wako. Bwana asifiwe. Yaani anasifiwa huko nje. Huyo mzee basi ukipita mwambie nipe, nisaidie na mfuko wa unga, ashakupa. Lakini wale jamii hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Hautaweza kupona katika magonjwa. Kumbe kule kusaidia na kusimama na watu ambao wana uhitaji. Mstari wa 8 anasema magonjwa yatatoka kwako. Bwana asifiwe. Ametaja mambo manne, ngoja niyarudie. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi kwanza, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana asifiwe. Mstari wa 9 anasema ndipo utaita na Bwana ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utalia naye atasema mimi hapa. Anasema kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Bwana asifiwe. So wakati unaposimama na watu, unajua kile kitu unapewa na Mungu, si kwamba umepewa utumie peke yako, hapana. Umepewa utumie na watu. Na kumbe kule kusaidia kunaleta uponyaji, kule kusaidia kunaleta ulinzi, kule kusaidia kunaleta kupata nuru kati ya watu. Kumbe kule kusaidia kunaleta hata ulinzi. So wakati mwingine unaweza kusema nyumba yangu haina ulinzi, kumbe kuna ndugu yako analia na unaweza kumsaidia. Unaweza kusema nyumba yangu haina ulinzi, kumbe jirani yako analia na njaa, kila siku analala njaa, na una gunia 10 za mahindi. Bwana asifiwe. Unakosa ulinzi. Unaweza kusema nimeomba sana lakini Bwana hasikii. Kumbe Mungu anasema ukilia hatasikia, lakini kama umesimama na watu ukilia atasema niko hapa, na akaweze kukupa faraja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukiita, si tumekuja tuite. Kila mtu anahitaji, anataka kuita, anataka Mungu aseme, anataka Mungu aguse. Tuko hapa ili tukaite, yale mahitaji yetu yakaondoke. Lakini anasema kama utaita, nitaitikia tu wakati umesimama katika neno langu na kutazama wale ambao wanahitaji nafsi, wanahitaji msaada wako, na kutazama wale ambao ni jamii yako. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu labda hapa hawako, lakini kuna watu ambao anaweza kuvaa vizuri kabisa, akawa smart kabisa, lakini mtoto anatembea uchi damu yake. Bwana asifiwe. Sasa kama una uwezo wa kuvaa smart, kuvaa vizuri, kwa nini huo uwezo haujafikia kwa mtoto? Yaani unanunua nguo, ukishona ukivaa hivi, na kama umesongwa ama umenyoa na viatu, tukikupigia hesabu umevaa 10,000, lakini mtoto hata nguo ya 20 hana, viatu hana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mama ameng'ara, lakini mzee yuko rafu. Bwana usimsaidie. Unaona mzee ameng'ara, lakini mama hata hawawezi kushikanishwa njia moja, maana hawafanani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hamwezi mkashika njia moja, maana unajua kabisa huyu mama vile anakaa si type yangu. Lakini kwa nini si type yako? Ni kwa sababu umekataa kumtunza na kumlinda. Na Biblia inasema kama magonjwa yataingia kwa hiyo familia yatawamaliza yote, maana hamna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na mama pia sio hata mama, yaani hata akienda kwa kundi hataki kumtaja kama bwanake ni yupi, na anaweza kusisitizwa, basi uliolewa na nani wewe? Ah, wewe naye kwani shida yako ni nini? Umeolewa na nani tumjue bwana, kwani shida yako ni nini? Kwanza hakuja na yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Na akosee njia, basi aje aseme mke wangu njoo. Sema ameniita mke wake kwa sababu mimi ni bibi ya brother yake. Maana humuoni, maana vile amekaa kila mtu anataka kitu kizuri. Sisi tunasema kweli. Hata kama ni bwana, si unataka mzuri ambaye amesimama vizuri, yuko smart. Kwani sasa ataenda kuonyesha lakini kwa kumtunza. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kama haya mambo hayafanyiki, basi unapoita Mungu hataitika. Na unapolia, sijui kuna jambo fulani, kuna hivi, nataka Mungu unionekanie, anasema sitasema niko hapa, kumaanisha ya kwamba atajificha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto ambao mpaka wageni wakiingia anafukuzwa, maana vile jamii inakaa iko nzuri kabisa, lakini watoto hawaonekani vile wanavyovalishwa, wanavalishwa ovyo, wakitembea ni kana kwamba hana baba hana mama, na ana babake na ana mamake, yaani wanaishi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja mama mmoja akaja pale kwangu, tukawa tunaongea, kamuuliza bwanako anaendeleaje? Anasema ashaniacha. Kamuuliza alikuacha kwa nini? Nilienda kanisani basi nikatangaza huyu ndiye bwanangu. Akasema kwani usemi tayari ni ndugu mpaka ni bwanako? Kuanzia sasa kila mtu njia ya. Yaani anaona kana kwamba hawafanani. Bwana asifiwe. Mbona unaniita bwanako mbele ya watu? Kwani si bwanako bwana? Hata unaniita mbele ya watu. Sitaki kusikia tena. Wewe shika yako na mimi shika yangu. Nione kama utaniita bwana tena. So kuna mambo ambayo yanafanya maisha yetu hatuwezi endelea mbele, maana Mungu anatuzuilia. Mungu hatupi kwa sababu ya tabia ambayo tuko nayo, ambayo tumeishika tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kulala njaa mbele yako na wewe unakula vizuri. Yesu akasema ukiwa na kanzu mbili umpe moja ambaye hana. Na tena Yesu huyu akasema yule asiyewatunza wa kwao ni mbaya hata kuliko yule ambaye haamini, ambaye hajaokoka, ambaye hamjui Mungu. Huyo ni mbaya zaidi. So ubaya unakuja wakati mtu amekataa kutunza watu wa kwao, amekataa kutunza hata yule jirani. Huo ubaya unakuja na anasema huyu mtu ni mbaya kuliko yule ambaye haamini. Kumaanisha huyu mtu anaenda wapi? Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukiwa mbaya mbele za Mungu unaenda wapi? Si unaenda tu jehanamu. Bwana asifiwe. Unaenda jehanamu. Lakini wakati umesimama na wenzako, hapa kanisani tunaweza kuwa na mahitaji. Ndio maana tumeweka kamati ya jamii, lakini kamati ya jamii itafanya kazi wakati imepewa vitu ipeane. Unaweza kuwa una vitu pale nyumbani kwako, lakini hujui ni mshirika yupi utampa. Ukipeana kwa kamati, wanajua ni nani wa kupewa, na bado utakuwa umesaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unasema kila kitu ni chako na unakataa kutunza jamii yako, kuna watu labda si hapa, unajua nikitoa mfano si hapa, lakini kama ni hapa turekebishe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ukienda kazini, kile chakula wanakula, wanakula chakula kizuri, wanakula vizuri, wanakaranga vizuri, kama na hotelini wanakarangiwa mpaka mayai, lakini nyumbani ni omena wa shilingi 10. Na hata mama anaenda dukani anataka omena wa shilingi 10, anaambiwa sipimi mama. Basi nipimie mimi, sipimi, nipime mpaka mwisho apimiwe. Lakini yule ambaye ameacha ile shilingi 10 anakula 300.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaa kwa hoteli, niletee samaki, samaki wa kupaka, analetewa. Niletee na supu, analetewa. Niletee mayai, analetewa. Lakini nyumbani hakuna. Alafu kwa sababu ameshiba, amekula vizuri, ataingia usiku. Bwana asifiwe. Na watu wana njaa, watu wanalia. Hata mtoto hajui ni wakati gani alikula vizuri, lakini si kwamba pesa ya kula vizuri haiko. Kuna mtu anakula vizuri peke yake. Hata ukiulizwa mbone fulani amekonda, lakini unaona fulani amekonda, mume wake ananona. Sasa unashangaa watu wanaishije? Bwana asifiwe. Yaani yeye anakonda na yule ananona, maana anakula. Bwana Yesu asifiwe. Chochote anachotaka anakula. Tena ubaya hali mbali, anakuja mpaka boma ndilo lile, kibaba kiko hapa, anakula hapa ashibe, alafu aingie nyumbani. Biblia inasema mtu kama huyu ni mbaya kuliko yule ambaye haamini na hata muona Mungu. Bwana asifiwe. Hata muona Mungu, maana ni mbaya. Jamii yake, damu yake ameacha. Bwana asifiwe. Wengine wana watoto wanateseka, wako huko nje, na kwa sababu alioa mke mwingine, wale watoto wanateseka na hawataki kachukue watoto wao. Maana maandiko yanasema ya kwamba asiyewatunza wa kwao ni mbaya. Sasa hapo wamama hawataki watoto wakachukuliwe. Sasa kama watoto wanateseka na ni watoto wa bwanako, haijalishi huwajui, wana nafasi ya kutunzwa. Maana wasipotunzwa hawa watoto watampeleka mzee jehanamu. Bwana asifiwe. Wakachukuliwe, waletwe. Kama unataka bwanako alete wale watoto ambao wako nje, nyosha mkono. Sio ni wachache tu. Maana anaweza kupiga makofi lakini anaenda jehanamu. Maana yule mtoto pale hana chakula, hana mtu wa kumlinda, hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumsomesha, na babake ana uwezo, lakini kwa sababu alikuwa wewe, ashaachana na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ameachana na hao watoto kwa sababu alikuwa wewe, lakini ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokosa kutunza watu wa kwako, sasa wamama wanasema mimi hata alinioa na harusi hawezi kuwa na mtoto, wajuaje? Jioni mtu akamuuliza, bwanangu na watoto wangapi huko? Akwambie ni watatu. Mwambie walete ili wapate kusoma. Maana huu ulimwengu ni wa kusoma na kufanya kazi na kuangaziwa. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangapi wataenda kuchukua watoto wao? Wazee watasema. Kama mtaenda kuchukua watoto wenu, nyosheni mikono niwasaidie kuongea na kina mama. Maana huyo mtoto anayeteseka, huyo mtoto ambaye analia mahali yuko, huyo mtoto ambaye analia, Biblia inasema baba ya yatima ni nani? Ni Mungu. Na kama ni Mungu, hata kuacha wewe uliyefanya mtoto kuwa yatima. Bwana asifiwe. Anasema kama unataka nikulinde, nikusaidie, nikuinue, ni mpaka usimame na wengine, na hasa wale ambao ni damu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kapata mtu basi anakana kabisa mtoto wake. Hata wamama hukana kabisa watoto wao ili aolewe.
Nataka nikuoe, ulizaa? Sijazaa mimi. Ulizaa? Sijazaa mimi. Lakini ukweli ni kwamba ana watoto watatu. Alafu mara unaona wanakuja kusalimia hawaondoki, unaleta vita. Bwana, hawa watoto siuende kwao. Mama yao alikufa, shangazi yao alikufa, je nini alikufa, je nani alikufa, watoto ni wangu. Hapana. Ni mpaka waletwe ili wasaidiwe, ili wasome, ili wapate furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa njia hiyo ndio Biblia inasema ya kwamba nyota yako itapambazuka kama asubuhi. Hii ina maana ya kwamba chochote utakachokigusa kitafanikiwa. Maana si kama ni mama anakuombea, kama ni watoto anakuombea, chochote utakachogusa nyota yako itaangaza asubuhi. Maana nyota zetu zimekufa, haziangazi kwa sababu tumepata kuwacha watu ambao tungeweza kuwasaidia. Tumepata kuwacha watu ambao tungeweza kuwainua. Tumeacha watu ambao ni jamii zetu, hawawezi kusoma na tunaweza wasomesha, hawawezi kula na tunaweza kuwalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wengine tumeachiwa, labda mama alikufa, labda baba alikufa, ukapewa wewe. Sasa unapoishi nao, unaishi nao kama jamii mbili. Biblia inakataa. Bwana asifiwe. Unaishi naye kama jamii moja. Hata hao wanapewa chakula nyingi, wale wanapewa chakula chache, maana mama yao hayuko. Hawa wananenepa, hawa wanakonda, maana mama yao hayuko. Bwana asifiwe. Tulikuwa na mshirika wa ajabu kule juu, japo hayuko. Yeye alilea watoto wake na akalea watoto wa mwenzake ambaye hayuko. La wale wa mwenzake wananona, wanakula vizuri, anawasaidia kushinda wale wake. Niliona huyu ni mama wa ajabu. Yaani hata alete kitu ataanza kuwaita wale wengine mwanzo, fulani fulani njoo. Aliishi tofauti kabisa. Bwana asifiwe. Lakini maviweza zinawatesa wengine, hata wanawekewa sumu. Yaani atatunza ule mtoto kwa sababu hajapata wake, lakini siku akipata wake anawekea sumu yule mwingine akufe. Bwana asifiwe. Hakuna mahali ambapo Mungu ataweza kukulinda. Hakuna kitu ambacho Mungu atakupa wakati umekataa kusimama na watu, wakati umekataa kusimama na jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wana ile notion ya kusema mimi sikusoma, wewe nawe sasa.